Sasa hivi tumeanza na Otile Brown kwa sababu nadhani nilizungumza na Otile tukiwa tuna shoot video, kwa hiyo ilikuwa ni rahisi, lakini mimi nilimwambia bana, nataka uje kwenye event yangu and all that, so ikawa ni rahisi, lakini management pia wanafanya confirmation ili isije ikajitokeza tena misunderstanding kama ambazo zilijitokeza.
Okay, sawa. Ila balance jamani, dada hajauliza.
Okay, naitwa Lati.
Yeah.
Tuliona mwaka jana ulitumia Instagram story yako kumtambulisha international manager wako, ambapo tukafanya utafiti tukagundua ni dada yake na Rihanna ambaye ni video vixen Australia. Lakini pia tumeona sasa hivi hatumuoni Mjerumani. Nini kimetokea kwa Mjerumani na management yenu, lakini meneja wako mpya wa international?
Unajua kuna muziki au industry ukuaji, kuna vitu vinabadilika ambavyo huenda tu mwanzo tulikuwa tuvijui, lakini pia inapofika wakati unakuwa unavijua. Automatically wenzetu wasanii ambao wameendelea, unaweza kukuta mtu kama let's say alivyo Davido ana PR manager yake hapa Tanzania, mtu kama alivyo Wizkid ana PR manager yake hapa Tanzania, lakini pia usishangae hata Chris Brown akawa na PR East Africa au Tanzania. Ndio maana inapofika kwa swala la kufanya labda collaboration, wanafanya na watu ambao wanastahili kufanya nao, kwa sababu muda mwingine sio tu pesa, labda mtu anakulipa, unaangalia pia na talent na huyo mtu ana value gani, anafanyaje huko aliko. So niliyomtambulisha ni PR manager wangu, yeye yuko Australia na alinionyesha vitu ambavyo she can do to me, ikiwemo unajua tunavaa sometimes, unavaa hizi nembo kama ilivyo let's say Adidas, unavaa labda Reebok, unavaa labda Puma, alafu unajikuta zako umevaa tu, sio umependeza, lakini pale kuna namba ya watu wanakufollow, last year wako milioni 8, milioni 3, milioni 1. So unaona kabisa kwamba Puma alitakiwa kulipe, lakini huna mtu ambaye anaweza kufanya hivyo kwa sababu ana majukumu mengi ya kufanya. Sio ajui, no, ana majukumu mengi ya kufanya, na ndio maana wasanii wenzetu wa nje wanatafutaga watu wa kufanya business manager. Ndio maana ya business manager, it means kwamba yeye anaangalia zile advantage opportunity za kufanya wewe upate riziki. So yeye anaishi Australia and of course alikuja hapa, lakini pia akarudi Australia. So of course anaendelea kunifanyia kila sehemu ambapo unaona kwamba pataniletea mkate, pataniletea tonge, ku work on it. Nikirudi kwenye swala la Mjerumani, Mjerumani ni mtoto wa kike, amefanya kazi sana kwa muda mwingi sana. She need a time kama mwanamke, unajua, kwa sababu normal kiasi gani unafanya kazi, unatafuta maisha, lakini wanasema usisahau kuyaishi hayo maisha. So Mjerumani ni mtu ambaye amekuta Konde Music Worldwide wakati inaanza. Harmonize ndo chanzo cha Konde Music Worldwide. Tumebuild together, amefanya kazi kwa non-stop almost miaka 2.5, almost labda miaka 3. So sasa hivi ninapozungumza naye yuko Marekani. She need a time kidogo, ana relax na mambo yake ya kifamilia. She'll be back na tutaendelea na safari. So don't worry about it.
Okay, sawa, malizia. Basi natoka HB TV. Hii ni Afro East Carnival ambayo itafanyika hapa Dar es Salaam. Swali yangu ni kwamba je, labda tutegemee tamasha lingine la Harmonize ambayo itafanyika kwenye mikoa ya hapa Tanzania?
Yeah, kabisa. Shukrani, swali zuri. Nichukue nafasi hii pia kuwatangazia ndugu wenzangu wa kanda ya Ziwa, Mwanza, Mwanza pale kwa Mzee Hamisi, kwa Mzee Hamisi Hbaba, kwamba tarehe 26 mwezi huu basi nitakuwa pale The Cask pale. So ndugu zangu wa Mwanza wote tukutane pale. Tukiwa tumependeza, tuimbe ngoma zote live music. For more information endelea kusikiliza Jembe FM, lakini pia endelea kufollow The Cask. So tarehe 26 rasmi itakuwa ni Jumamosi, itakuwa ni way to Afro East Carnival. Tuko pale Mwanza pale, nenda zangu Jembe Beach kule nikapunge upepo, nipige zangu show. Jioni nirudi zangu hapa kuendelea na maandalizi zaidi kwa ajili ya Afro East Carnival. Kuna maswali mawili ya ofa au inatosha?
Pengine
Ungempa mtu mwingine nafasi sababu ushauliza.
Sawa. Naitwa Abu Ramadhani kutoka Damke TV. Umetaja kiingilio ni 5,000 kwa siku ya kwanza na 10,000 kwenye siku zinazoendelea. Kuna Mtanzania ambaye anakusikiliza.
Umemwambia tamasha ni la siku 3, hajaelewa kwamba hii 10,000 ndio itatumika siku zote tatu ama hii 10,000 atatumia siku gani?
Asante sana, naomba ni explain. Nilichosema ni kwamba tiketi rasmi zitatoka tarehe 15. So ukibahatika kuwa katika watu 1000 wa kwanza watakaonunua tiketi tarehe 15, it means utanunua kwa shilingi 5,000. So 5,000 itakayobaki utaisave kama nauli. Lakini tarehe 16 na kuendelea tiketi zitauzwa shilingi 10,000. Na hizo siku tatu tulizosema ni away, siku mbili inakuwa ni way to Afro East Carnival. It means kwamba hapatakuwa na kiingilio chochote. So kutakuwa na DJs watapiga ngoma, kutakuwa na vikundi tofauti tofauti. Kama nilivyokuambia ni carnival, so itakuwa na watu wanauza vyakula nje. Watu wanafanya vitu tofauti tofauti, ngoma za asili, nanda, umeona bwana, singeli, singenge. Unajua singenge kutoka Mtwara pia itakuwepo pale. So hizo siku mbili itakuwa ni free of charge, hautaulizwa kiingilio, lakini pia kutakuwa na limitation ya watu ili kutunza stage vizuri kwa ajili ya hiyo siku ya tarehe 5 mwezi wa 3.
Kwa uongozi wa KondeGang. Swali langu ni kwamba kama lebo mnatumia mikakati gani?
Jamani tumsikilize jamani, tafadhali tumsikilize.
Ameteleza.
Ameteleza, kuteleza kupo jamani.
Okay, kama uongozi mnatumia mikakati gani kukuza mziki wenu ili
Unamaanisha kukuza tamasha au kukuza mziki?
ya kukuza tamasha na ndo namaanisha.
Ah, okay.
Lakini swali la pili, umezungumzia hapo, umesema kwamba katika Afro East Carnival utaimba kuanzia nyimbo ya kwanza, ukimaanisha Aiora na zingine.
Ayola ya.
Sasa ukirudi nyuma, kuna issue fulani usha kuongeaga kuhusiana na determination contract. Je, kuperform kwako hizo nyimbo, swala la determination contract lilishaisha au inakuwaje?
Shukrani sana. Shukrani sana brother. Unaitwa nani bro?
Naitwa Khalid.
Shukrani sana. Swali zuri. Swala la kwamba tunalikuzaje tamasha, kiukweli kama nilivyoanza kwa kusema kwamba huwa tunafanyaga vitu vidogo tunavileta kwenu waandishi wa habari, lakini mnavipa nguvu, mnavikuza, vinakuwa vitu vikubwa. Vinawafikia tofauti tofauti kutoka mataifa tofauti tofauti. Sisi hatuna ujanja wote wa kulifanya tamasha liwe kubwa. TV zetu ni nyinyi, radio zetu ni nyinyi, watu wetu ni nyinyi, mashabiki zetu ni nyinyi. So ndio maana huwa tunapokuwa na kila kitu basi tunawaita, tunawaambia tuna 1 2 3 4 5 6 7 ili waandishi wa habari muweze kutusaidia kulifanya hili tamasha.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.